Mwenye anapinga media ni mtu mwenye hapendi maendeleo. It's okay. So kwa sasa hivi tukimalizia kidogo, unapangaje sasa kwa wale online? Una ujumbe gani kwa wale ambao online media ambao wanaishi? Maana sasa hizi kila mtu ni simu. Sasa hizi kila mtu bora kuna smartphone ni mwana media.
Yes.
Unaweza mpa ujumbe gani katika kazi hii ama katika karne hii ya uandishi?
Aha.
Unataka kutengeneza message yako iende. Je, ni vitu gani anafaa kuzingatia kama mwanahabari?
Okay, kitu ya kwanza ni mtu akuwe understanding, akuwe mtu wa kuelewana na watu, kwa sababu si rahisi ku control watu wa Jacaranda. Ni ngumu sana, lazima ukuwe mtu mwenye unajua kuread wasee mind, ujue kuongea na wasee poa, na pia ukuwe mtu unaheshimu watu. Juu usipoheshimu watu hapo Jacaranda hautakaa hata siku moja, utatolewa hapo mbio, utafukuzwa. So hiyo ni baadhi ya changamoto zenye labda pia nina message kwa ama kuna kitu naomba niambie gava. Gava saizi inafaa sana isupport online media, kwa sababu sisi ndio tuna pass information very easy than hata mainstream, kwa sababu utapata Raila akiongea saizi, sisi already tutakuwa tushaweka, mainstream wataweka jioni. So gava ikae chini iangalie vile itatusupport kama vijana, kwa sababu ni vijana wengi sana hawana kazi, na hii ndio kazi. As you can see hapa hakuna mtu ana kamera, kila mtu anatumia simu. So gava ikakaa chini ikapanga mikakati yenye inaweza tusaidia, tutafurahi sana, kwa sababu hii kazi yetu imereduce vitu mingi sana. Hata crime unapata kijana anajua anaonanga vitu kwa white media, anasema pia mimi naomba nifanye kitu kama yenye white media anafanya, si ndio? Anapata tu simu na anafanya the same thing that tunafanya hapa. So gava ikitusupport tutashukuru sana. Na mimi naitwa, uliniuliza jina? Saa tu tunaweza eh,
Usimalize bado, usimalize. Mimi ndio mimi ndio nakuwa mimi ndio host. Je, nina swali hapa kama wewe mwana media, nataka ushauri kidogo. Je, do you think like mwana media anafaa kuwa kando any party, either Azimio or UDA?
hapana, hapana, huwezi kuwa kwa party. Ukiwa kwa party basi uandikwe na hiyo party kazi. Kama mimi nikiandikwa na Azimio nitafanyia Azimio kazi.
Final tukimalizia, tuko na jamaa mmoja hapa anaitwa Moshi. Nataka tuambie jambo lako wewe unamuona Moshi. Moshi kama angekuwa mwanasiasa, je, unahisi angekuwa comedian ama angekuwa mwizi ama angekuwa msanii?
Hujatoa hiyo mwizi.
Wewe kwenye akili yako tu nimekuuliza.
Omoshi ni kijana na future.
Kulingana vile unamuona wewe.
Oh, Omoshi ni kijana na future, ana future poa sana, ana future bright. Na sio Omoshi peke yake, kuna watu wengi sana naona hapa Jacaranda wana future, ni ile tu hawajapata platform nzuri ya kujiuza. Alafu watu wengine labda ni waoga, anaogopa, lakini with the time tutatoa mastaa wengi sana hapa.
Sawa basi, tumekafunga.
Asante sana.